Oh yes, chamgei chitab Kalenjin, chitab kutit bwana. Ibwat ile betutab raini, I'm very delighted to host one of the TikTok sensational. Kikure weri Shallet wa nani? Shallet wa EUGENE. Ako hii amache kenai akobo ng'alekab ingen weri ko sana sana siku hizi amekuwa mwimbaji, ni muimbi pia na ni TikToker. So we wanted to know more about him. One on one with the guy. How are you, sir?
I'm good.
You're fine?
Ah, bye bye kabisa.
Imi komie?
Ami komie, imi komie.
Ami komie akane. Wanasema unaitwa EUGENE wa Shallet. Is that hiyo maneno ni ukweli ama?
EUGENE wa Shallet ama Shallet wa EUGENE?
Yote yote ni bora Shallet.
Yote bora Shallet iko, EUGENE iko.
Bora hiyo EUGENE iko bora hiyo.
Komi sawa, komi komie, ko sawa.
Ko sawa. So who is Shallet is your, acha tuanze tu direct hivyo.
Eh.
Shallet ni wife ama?
Shallet ni my wife sai. Tuko na mtoto 1 month old.
Ah, anaitwa nani mtoto bana?
Anaitwa Enzo, Enzo Kipkemoi Rono.
Huyu Enzo?
Enzo.
Enzo, kuna player wa Chelsea anaitwa Enzo. Enzo Fernandez. Are you a Chelsea fan?
Hiyo time, yes, I'm a Chelsea fan. Hiyo time Enzo akizaliwa tulikuwa tunacheza game ya Champions League. So Enzo hiyo matime yes, sahi Enzo ndiye ameshika.
Oh. Ameshika ako.
So and is my favorite player. After kuna mwenye anaitwa Estevao, but sasa nilichoose Enzo sababu ya Enzo ni my favorite player pale Chelsea.
Pale Chelsea.
Na sasa ya confirm.
Oh.
Watu wa Chelsea, kama unajua Enzo ako form vitu mbaya.
Ambia watu wa Chelsea ile kamera yako ile.
Watu wa Chelsea wako wapi? Watu wa Chelsea, timu ni moja.
Timu ni jamo. Timu ni United. Timu ni Man United bana.
Wacha story, tutawashughulikia next.
Acha tu watu wa Man U mcomment hapo chini. Wachana na mtu wa Chelsea anatuambia nini hapa.
Hebu watu wa Chelsea hapo mcomment hapo kwa comment section. Wewe, London is blue.
So bro, sasa bro ulizaliwa wapi? EUGENE ni nani, amezaliwa wapi bana?
EUGENE ni Savannah boy. Mimi natoka huko Baringo, place inaitwa Mogotio Oteri Village.
Ipo Baringo so.
But sasa nilizaliwa huko side za Molo, place inaitwa Elburgon.
Oh.
That's where my dad alikuwa anaishi huko na Baringo ni ancestral land.
Oh.
But sasa mimi nilizaliwa huko Molo.
Oh. Ulizaliwa Molo. Oh.
Nikasoma pale, nikasoma Kericho campus.
Uliendaje Kericho bana? Wewe unatukimbiza mbio. Si Molo ni Nakuru County, alafu umetoka Baringo mara umetoka Baringo sasa.
Molo, Nakuru County. So tuende pole pole.
Hebu tueleze Baringo.
Baringo ni ancestral land, yani where my dad was born.
Mali. Yeah.
So mimi mahali nilizaliwa ni Nakuru County.
Nakuru County.
My dad was born in Baringo, yes.
In Baringo. Yes.
So my ancestral land ni Baringo.
Ni Baringo.
But where I was born, yes, my father is a real Tugen, my mom also ni Tugen.
So your father is a Tugen. Yeah. Yeah.
Wote wanatoka Baringo, side za Mogotio wote.
Oh, yeah. Alafu Kericho hii ni high school ama primary?
Kericho nilienda shule sababu high school, sababu primary nilisoma pale Molo, yes, Elburgon.
Molo. Oh. Yeah.
So high school automatic ningeenda wapi? Side za nikachoose kwenda side za Kericho.
Ukweli.
Watu wengi wanasema mimi ni Mkipsigis, lakini nilizaliwa na wao, nikalelewa na wao.
Even mimi nilikuwa ndani wewe ni Mkipsigis.
But sasa ni ile mimi ni Mtugen.
Yuko Tugen so?
Hapa Tugen.
Ah, hiyo ni fit bro.
Lakini naweza ongea Kipsigis, niongee Nandi, Ageyek.
Kipsigis ndio nasikia nasikia vile unaongea, unasikia vile unaongea.
Mabunja, niko na hiyo nini.
Uko na hiyo accent bro.
But sasa my real nini tribe ni wapi, sub tribe ni Tugen, ama Tugen.
You are a Tugen bro.
Real one.
A real Tugen.
A real Tugen.
Wow. Ndio maana unajiita Savannah.
Savannah boy, Savannah Prince, the Tugen boy.
Savannah boy. Oh, Tugen boy.
Yeah. Baba Enzo mwenyewe.
Ah, hiyo ni Baba Enzo.
Yeah.
I'm seeing you're a proud father.
I'm a proud father by the way. Watu wengi walikuwa wanasema, oh, nyinyi wadogo nini, but for me mi sioni kaa ni mimi ni mdogo ama nini. I'm 25 years old by the way.
Kwani Eugene you're 25 years, umezaliwa mwaka gani?
Yes, mimi 2000 tarehe 27 December.
2000. Ah, December. And hiyo ni fit bro. So to you, unajua wewe uko among the young couples, the famous young couple I can say. Let me use that name. Mlianza your relationship with Shallet when?
One, I think ni 1 year ago ama 1 year and 2 months.
Mlikutana wapi? Alafu
Nilimdm TikTok. But sasa nilimdm.
ulimdm Shallet? Na hiyo time si alikuwa in a relationship ama una habari?
Sikuwa najua hiyo time, sikuwa najua. Mimi nilionaga tu nikafikiria ni labda ni zima challenges za TikTok juu watu wa TikTok wanafanyanga ma challenge na watu wengi. So mimi sikujua kama ako na nani ama nini, lakini nilimdm, ika take time sijui alikuwa anaangalianga hizo hiyo request ama nini.
Kurespond.
Ili take time ndio respond. Hadi siku nyingine tumeenda na kuna jamaa anaitwa MC Aruna by the way.
MC Aruna.
So kuna ngoma ilikuwa ya King Ole King, unajua King Ole King?
Najua King Ole King mmoja.
Hiyo ngoma inasema Gigi Mangu eng Timba.
I know that song bro.
Sasa hiyo song walikuwa wanafanya challenge. I think hiyo song ilikuwa imetoka hiyo siku.
Ilikuwa imeanza kutrend.
So hiyo matime walikuwa wanaenda kufanya challenge wapi, Timba. So ika happen sisi tulikuwa tunajuana na Aruna but si close sana.
Yeah.
So Aruna was close to Shallet. Hapo ndo hiyo time wanakuja kushoot hiyo ngoma TikTok.
Oh.
Hiyo TikTok ya King Ole King. Haruna akaniambia nini? Tokea pale tufanye nini? Tufanye challenge.
Tufike tufanye challenge wote.
Tukapatana sasa na Shallet. Hapo sasa ndio
Ukamwambia niliwahi kutext.
nilimwambia niliwahi kutext, tukaangalia request tukapata iko, but hakuwa amefungua. So hiyo katika hiyo nini hiyo harakati tunafanya hizo ma challenge, ndio sasa tuka exchange numbers.
Hiyo harakati.
Nikaenda nikamtext hivyo hivyo hadi wa leo tuko hivyo.
Hey bro. So umesema ni 1 year.
1 year sai, 1 year, about 1 year 2 months hivi.
Bro, that was too fast bro. Yaani 1 year bro umeingia DM. Ndio umeingia kwingine tena bro. Saizi uko na first born.
Wanaitwa Sharp Boys.
Kumbe sharp boy iko na maana nyingine. Kumbe ni sharp boy ni wale wengine wale wa forex. Kumbe
Ah, Sharp Boys. Kuna Sharp Boys kila mahali.
sharp boys unakuwa sharp.
So mimi nikakuwa sharp kwa
Hiyo part.
hiyo part.
Kazi mzuri bro.
Na by the way kutakuwa na kama Koito very soon tutawaita.
Bro, Tarehe ngapi bwana? Sisi tutakuja tufanye event coverage safi sana pale na tulisema tuta volunteer na Kibesha. Kibesha Photography.
Kibesha photographer. Namjua Kibesha is one of my good friend and a best photographer kwa E-Town.
Unamjua huyo jamaa? Yeah. In town.
Yeah.
Bana. Sasa bro, tutakuja tufanye coverage free. So make sure una Twitter bana. Tupe tarehe.
Nitawaambia, So guys, very soon nitawapea date za Koito ya Shallet.
Pia watu tarehe ndio ile kamera yako pale.
So sasa anamuita anaitwa Mama Enzo. Sasa Shallet na EUGENE pre-wedding ama anaitanga nini?
Sema Shallet na EUGENE.
Shallet and EUGENE pre-wedding is coming. So guys, see this year, because this year tunaweza ni show up.
This year ama ni mwaka gani bro? Oh, unapanga rush up.
Alafu next year God willing itakuwa ni Koito.
Oh, tunakutakia kila laheri bro. So, sasa na wazazi do the both parents wanajua na bado ama wanajua tu msichana yako mahali?
Shukrani man. But I think wazazi wa Shallet hawanijui bado.
Ama lakini wanajua tu
In face hawajui, hatujapatana in real life.
lakini wanajua ako na mtu mahali.
Wanajua. Wanajua kuna mtu mahali na ako safe. But sasa wazazi wangu wanamjua juu tumeenda nyumbani mara kadhaa.
Wanamjua.
Hata the whole of holiday December tumekuwa home.
Umekuwa home.
Hiyo one month yote tumekuwa home na Shallet.
Oh, that's nice bro. Alafu au unaweza advise aje a young couple kama hii yako hapa nje wanakuwatch pale? Hebu unaweza ambia aje young couple?
Young couples mimi kenye naweza wa advise. Ukiona ikisha kupata ati umeshazaa ukiwa mdogo nini, watu wengi by the way wanasema oh, nyinyi mmezaa mkiwa wadogo mtatoboa kweli sijui nini, lakini kila kitu iko na ikisha happen usiseme oh, sasa nitafanya nini, oh, hii imekuja sina anything ya kukula.
Kweli.
Mtoto si by the way, kuna watu wengi walikuwa sijataka kusema vile, but watu wengi walimadvise Shallet time walijua walipata ball, wakamadvise otherwise.
Ali.
But sasa tulipitia challenge kidogo, but sasa tukaongea akakuwa sawa. Up to now tuko na Enzo. Kama angekuwa anasikiza hiyo maneno ya watu, maybe hatungekuwa na yeye saa hii ama Enzo angekuwa ama nini.
Kweli, kweli, kweli.
Juu vitu mingi ilikuwa ina happen.
Kweli.
Kwa sababu mimi nilikuwa na account yake ya TikTok.
Yeah.
Juu tumelog ako na account yangu ya TikTok pia niko na yake. So DM mingi friends wake ambao nawajua wanamwambia oh sijui nini, fanya hivi fanya hivi, but sasa Shallet alichoose kufanya nini? Kukaa na hiyo ball.
Sasa bro, kama umesema uko na account ya Shallet on your phone right now, hata tukiangalia simu yako uko na account ya Shallet.
Niko nayo. Yeah.
How do you, ukiona message kama hiyo, unajua kuna wasee pale nje wana text every day, any suspicious thing, how will you utafeel aje?
Hiyo time tu nilikuwa naona juu alikuwa hiyo time nilikuwa naangalia nini juu hiyo situation yenye alikuwa.
What about size? Sasa uko na account yake.
Sasa mimi hata siangaliangi.
Hauko interested sana
Yeah, siangaliangi DM yake. Hata simu yake sishikangi. Nile tu ni ali login in kwa simu yangu TikTok yake.
kwa simu yako.
But sasa huwa siangali pengine yeye login kwa simu yangu wakati ako na simu anafanya hizo manini zake, but sasa mimi siangaliangi nini yake kwa DM yake.
Oh, yeah. Ngumu sana.
Ni ngumu sana.
So how do you handle negative comments, negative vibe and negative comments pale social media?
Social media, negative comments ni mingi, but sasa Chang.
Wanakutusi inbox ama hapo kwa comments peke yake, ama wanakuja mpaka inbox?
Comments wengi kitambo walikuwa wanakujanga mpaka inbox anakutusi, but sai for now alen kityo kikowalaka.
Kiwalakis?
Kikowalaka kiwek hata ikere ile ot ngawe live, ngebe live en TikTok ko chang mafans chechocho chang kosir nini.
Yeah. You get positive feedback from the guys.
Positive feedback ko chang amu imuch inyoru biik en biik 100 ko chito agenge netindoi negative comment kityo sikere ile kome maya chang biik chechamech.
Iman, iman, iman. Iman. So una block kama unawafanyia nini?
Si block mtu mimi nawachanga tu mtu aendelee kuongea juu hata wengine wananiambianga block huyu, block huyu, wengine wananisaidia kufanya nini, Kumwongelea vibaya, kumwambia nini wachana na hawa nini. Mimi si negative comment yoyote inakujanga. Mimi si dealing na wao, fans wangu wana dealing na wao.
Yeah.
So wale ngitio fans cha cha meje. Thank you so much guys. May God bless you. Kichamoa koje.
Yes. So bro, I've seen you have been working on a certain project. You have been working on a project that I think is a music video. Kuna ngoma fulani uliimbia Shallet.
Kuna ngoma nyingine tumeendelea, tumeshoot video.
Hebu tupe acapella hiyo ngoma hiyo bro.
Tumeshoot jana video.
Hebu tupe chorus hapo kwa chorus.
Chorus inaenda hivi. Chomyengung kotamtam my baby. Achamin ako mami regression. Me and you forever. Achamin ako mami tashwishi.
Hey.
So guys, tumeendelea tumeshoot hiyo video. I think inakuja very soon.
Very soon.
Itaingia YouTube pale Savannah.
YouTube.
Ukiingia YouTube utanisearch Savannah Prince Official ama EUGENE Savannah Prince Official YouTube.
Wape handles.
TikTok ni Super EUGENE na Facebook ni EUGENE Kiprono. Yeah.
Bro, ulianza aje usanii? Unajua sasa sisi tulijua kama TikToker, tunakujua kama TikToker. Usanii iliingia aje?
Usanii vile iliingia,
What's your first song? Ulitoa ngoma gani ka? Kitchen I know.
song yangu ya kwanza, I think song yangu ya kwanza ni
Gani?
tulitoa na Aruna na Mr.
Yeah.
Dudu, huyo jamaa anaitwa Rivan.
Oh, Rivan Ray. Anaitwa Rivan Ray.
Rivan Ray. So ili happen, Rivan alikuwa anaenda kushoot na Aruna ngoma na tukafika studio wote juu tulikuwa tunatembea na Aruna most of the time. Kaniambia nini, waka record ngoma. Akaniambia nini, suingie hii ngoma tu urecord kidogo tusikie. Mimi nika record. Nikamwambia kumbe unaweza imba.
So
Hiyo ngoma tukatoa, but sasa hatujawahi shoot video juu unapata Rivan ako Bomet, Aruna ako LD, mimi niko LD, but sasa hatujawahi patana hiyo nini hiyo pamoja tuseme tu shoot video. Ika happen tukakuja nikasema si nijaribu kama naweza nimeimba hiyo wimbo. Sinaweza andika yangu nione kama, alafu niseme nimwimbie nani, nimwimbie my wife ambaye ni Shallet.
Mwambia. Na ngoma yenyewe ilienda.
Nikaandika ngoma. So nika upload, nikaandika ngoma, nikaenda Kiprono the producer. Nikaenda nika record, nika upload audio. So I think 2 months ago.
Yeah.
Sasa iko na 5 point ngapi?
Audio yenyewe tu.
5.5K views pale YouTube.
Pongezi bro.
Na nimefungua hiyo YouTube tu 2 months ago. Hiyo time nilikuwa na upload hiyo ngoma 1.5.
Na subscribers kuna wangapi sasa? Unang'ang'ana bro.
1.5.
Ambia wasee wa kusubscribe bana.
Guys, tuende pale YouTube tu subscribe kwa EUGENE Savannah Prince Official. Utapata tu ngoma ngapi? Kuna hiyo ngoma ya River na yangu. Basi sasa tumeshoot video. I think by Saturday itakuwa imetoka video ama Sunday. Weekend, by weekend nitakuwa nimeupload pale.
Weekend utakuwa umeupload. Yeah. So do you write your own lyrics of the songs or ngoma nani anakuandikia ngoma?
Kuna jamaa aliniandikia lyrics ya hiyo ngoma.
Nasema ngoma sema yani the ngoma yenyewe ya.
Oh, ngoma yenyewe. Niliandika hiyo ngoma. Usiku, ilikuwa saa 8 usiku.
Oh.
Nimelala hivi.
Kafikiria your wife.
Nikafikiria kuna sijui niimbe ama nifanye nini, nikaenda nikaandika. Nikaandika, nikapigia jamaa fulani anaitwa Aruna. Kumbe Aruna alikuwa wa kwanza, nikimuuliza, hii ngoma iko aje? Akaniambia boys.
That was the thumbnail alitumia.
Alisema boys.
Akele boy.
Alafu kuna rafiki yangu sasa ambaye alinisaidia sana anaitwa Flex CBT.
I know Flex, I know Flex.
Huyo jamaa ya anaimbanga hiyo Flex International.
Alikusaidia.
Alinisaidia sana kwa hiyo, akaniambia hii ngoma, hii inaenda, hii ni hit song hii.
Hii ni hit song hii. Akwambia ni hit song.
Kamwambia naenda Kiprono kurecord, akakuja. So time na record tulikuwa naye studio. Ananiambia, hiyo ngoma inashika, hii ngoma inashika. Tukarecord, tukaupload. Hivyo ndio mpaka sasa tumeshoot video jana. So I hope itatoka kitu moto. Ni kitu moto.
Kitu hasara sana.
Fans wangu. So sasa mimi sijui mimi nitakuwa artist ama nitakuwa TikTok ama nitakuwa nini.
Wewe kwa kila kitu. Unajua siku hizi I see watu wasi wengi yani wasi wengi ni comedians na bado wanaimba.
Mimi ni kila kitu sasa. Yeah.
Wengine wanafanya nini? So ni fiti kufanya hiyo, kufanya kila kitu.
Unakuwa flexible kwa yeah.
Unakuwa flexible.
Pia mimi ni mkulima.
Wewe pia ni mkulima.
Kama mimi ni mkulima pia.
Inafaa hivyo. Na shule uli kidato hujatuambia hapo kwa kama ulimaliza form 4 ukasema
Nilimaliza form 4 nikasoma RVTTI.
oh.
Nilikuwa RVTTI kutoka 2018 mpaka 20, nilimaliza 2023.
2023 juzi juzi tu.
Juzi juzi, haijakuwa kitambo sana. Vile nilimaliza nilifanya course mbili.
Ulifanya nini pale?
Ya kwanza sikuwa RVTTI, nilikuwanga Nairobi. Nikafanya drilling kwa Kenya Water.
Hey, one year ama iko muda gani hiyo?
Nikamaliza, ilikuwa nilifanya diploma.
Ulifanya certificate ama diploma pale? Nairobi sasa.
Nikamaliza. Nikaona bado niko mdogo, naweza soma bado. Nakuja RVTTI. Nikafanya pia agricultural engineering. Lakini ya kwanza nilikuwa nimefanya automotive.
Ulifanya automotive? Bro, yaani umefanya kila kitu bro.
Ikakuwa moto.
Nini hujafanya sasa?
Ikakuwa moto.
Automotive ikakuwa moto.
Uka
Mimi nilikuwa na best yangu ambaye ni bakuli yangu, tulikuwa naye tunatoka Baringo. Tumekuja tukasema tunasoma hii kitu tunatandika automotive. Semester ya kwanza, ya pili mimi nilijaribu. Bakuli yangu alitoroka kwa semester ya kwanza.
Anaitwa nani? Pea shout out bana huyo jamaa yako.
We Devi, bakuli Devi. Alitoroka wiki ya pili. Akasema hii kitu bakuli ni moto. Mimi naachana nayo.
Kasema hii ni fire hii.
Nikamwambia tubadilishe course, tuende ingine. Akasema hapana, mimi sitaki tena, acha nimalize. Nisiende. Akaenda akasoma, akaenda sijui alienda akasoma nini course gani sahi. Juu alienda akabadilisha akaenda shule nyingine, but sasa alitoka hapa. Akaenda, I think alienda Nairobi juu babake alikuwa anafanya LD county at that time.
At that time.
But sasa akapigwa transfer akaenda Nairobi.
Ah. Will transfer.
That boys akaenda Nairobi. Hadi leo hatujapatana naye. Tunapatana tu kidogo kidogo nyumbani. But tulikuwa naye, alikuwa rafiki yangu sana.
Hapo rafiki yako sana.
Tulikuwa tunaishi naye pia.
Ah, hiyo ni fiti bro. I've seen also most of the thing, most of the occasion here una mention Aruna. I think you guys have strong friendship with this guy.
Aruna ni one of my best friend. Sometimes tunakosana, sometimes tunakosana, tunaongea, tunarudiana, tunafanya nini?
Because that naelekea hapo bro. I saw
Sometimes tunasema tunapigana leo. Leo ni match tunapigana.
Niliona pale mtandao na siku ulileta maneno mliwaka pale, kulikuwa na mambo kidogo. Kikalia.
Kulikuwa na mambo kidogo. King'et kulikuwa na jamaa fulani ana oh, Flex tu bado. Tulikuwa tunafanya 1 2 1 2. I think alikuwa na wrangles na Aruna kidogo.
Yeah.
So akakuwa na hiyo wrangles yake. So tuko marafiki wote watatu. So namwambia simumalize hii maneno, hii ni kidogo, vitu gani hii mna nini, juu wote ni marafiki.
Kweli. So wewe uliingililia tuseme kitu kitu.
Simumalize hii. So mimi nilikuwa neutral.
Kulikuwa kwa mediator tu.
Nilikuwa mediator.
Kolian?
Akajam ni kama vile nilimapproach, nikakuwa harsh kwake na sikukuwa harsh kwa huyo.
True.
Akakasirika, akaniambia tutapigana, nikamwambia tupigane nini?
Ah.
Lakini tukipatananga naye, ai, tunacheka tu, tuko good friends.
You're good friends. True, inafaa hivyo.
Tunasema tunapigana leo, tukipatana.
Kweli.
Aruna ni rafiki yangu. Hatuna maneno naye.
So kweli. So how do you balance being a socialite of being TikToker pale na same time na artist? How do you balance the two? Sababu kuna time una
I think time mingi yenye nimechukua ni kukua, sijakuwa artist sana, haijaniingia vizuri.
nje kuingia damu sana.
Haijaniingia sana. So time yangu kubwa nimechukua kwa hii social media tu, but being an artist haijani nini vile. Juu nimeanza tu juzi, I think niko na 3 months old nikiwa artist. Mara kwa hizi awe kama sana artist.
Mara ukuwe MC.
Mara nikuwa MC, by the way naweza kuwa MC.
Kweli. Unaweza kuwa MC mtari.
MC wenye wako. Naweza kuwa MC by the way.
Unaweza kuwa MC, unaweza kuwa MC. What inspired you to sing? Nini ilikufanya ukaanza kuwa na hiyo hamu ya kuimba? Ama
Mi napendanga music by the way. Naonanga mangoma za kina Vicky Brilliance, Chela Bitok, Shifiki, kina Kichwa Alex.
Kesho Alex, Asira 44.
Mi hata ukifika kwangu Asira 44, mi hata ukifika kwangu ngoma yenye naweka ni hizo tu za Kalenjin.
Those are
Mi napenda sana hizo mangoma. So I think vile the more naendelea kusikiza ikanipea hiyo morali ya kuimba.
Yeah. Kweli.
Kajiambia si niimbe pia mimi for fun.
For fun, yeah.
But sasa nimeona kumbe naweza kuwa artist.
Yaani umeona reception ya tokea wimbe ina ni safi.
Na mabeste wangu wengi ni artist. Aruna, Flex, hata kina Kichwa ni marafiki zangu wote.
Yeah.
So nikaona si niimbe pia mimi nione kama naweza imba.
Kweli.
Na by the way imekuwa fiti. Hiyo reception ya being an artist si mbaya.
Hiyo ni fiti bro.
Watu wamepokea vizuri.
Your message to your fans maybe. Message to your fans out there.
Fans wangu kenye naweza waambia, more music inakuja.
Huh.
Nimerelease hii ya kwanza, alafu zingine inakuja na release ngoma mingi by then. Kuna zenye nishaandika already, so ni kuenda kurecord. So ni iko ni time tu, napea time kidogo alafu na release.
Kweli. Kweli. Message to Shallet. Na uanze kuwa na jina yake unasema Shallet, I love you. I want you Kalenjin men wanakusemanga tukuangi romantic. So I want to start with you bro. Shallet, mwambie kitu.
Mi sahi naweza muita Mama Enzo ama my love. So mi kenye naweza kuambia, mi nakupenda. Akemi twan. Aminye akoi mwisho.
Ile imine yako mwisho.
Amina akoi mwisho.
Ako ndabu ne.
Ako bwana tuko na yeye.
Hiyo ni future bro. So that give us your social media handles as we signing up.
So my social media handles ni Facebook ni EUGENE Kiprono. TikTok Super EUGENE. Na pale Mahali guys, mahali nataka by the way mnisaidie kusubscribe ni YouTube channel. Mwende kwa YouTube channel msearch EUGENE Savannah Prince Official. Msearch pale, msubscribe. Nitakuwa nimeshukuru sana.
Peace up. And that was Wise Media Production. Tumekuwa na EUGENE one on one with EUGENE, alikuwa anatuambia about his music career, the family with najua ni kijana mdogo lakini ako na familia sasa hivi. So tuende pale YouTube, tuende pale TikTok to support these guys. Wanafanya kazi safi sana. And na saa zile uko na sherehe unataka kufanyiwa event coverage, photography, videography, live streaming and etc. Kindly contact us, Wise Media Production, tunafanya kazi safi. Kumbuka nyuma ya kamera tumekuwa na Kibesha, Kibesha Photography, our friend there ako pale nyuma ya kamera. Big up sana. Keep it wise. Peace up.
Ni mbaya.
Nataka tu, kwani kamera imekufa?